Kila usiku wa Ijumaa Mungu anashuka kwenye mbingu ya dunia akiwa juu ya punda. Sheikh anasema tena sio hata farasi, anashuka juu ya punda. Akishafika kwenye mbingu ya dunia anasemaje? Hal min taibin hal min mustaghfirin. Je, yuko mtu anayetaka kutubia nimkubalie toba yake? Je, yuko anayetaka msamaha niweze kumsamehe? Hii si itikadi ya Mashia. Mashia wao wanaitakidi Allahu laisa bijismi wala sura, Mungu si mwili wala si picha. Kile unachokifikiria kwenye akili yako kwamba Mungu yuko hivi, Mashia wanasema hayuko hivyo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hiyo mabwana wanasema hawa, anashuka usiku wa Ijumaa, anawaambia watu hal min taibin hal min mustaghfir. Na hapa Dar es Salaam nimewahi kumsikia mmoja katika hawa hawa, ameshatangulia mbele za haki na rafiki yetu mpendwa. Siku hiyo ameizungumza hii hadithi hii, akasema Mungu anashuka, hakuna taawili, hakuna tafsiri. Hapa hapa Dar es Salaam, Dar es Salaam hii hii, miaka kadhaa iliyopita, bwana mkubwa huyo alitoka kwenye vyombo vya habari akasema Mungu anashuka usiku wa Ijumaa, na akishuka anawaambia watu nani anataka asamehewe ni msamehe, lakini hakuna kutafsiri hiyo hadithi. Sasa naomba sasa, hebu naomba tuwaulize Mashia, Shiatu Ali Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim, nyinyi Mashia itikadi yenu kuhusu Mungu mnasemaje? Na hii hadithi kwamba Mungu anashuka kwenye vitabu vyenu imekaakaa vipi? Na tafsiri zenu nyinyi Mashia mnasemaje? Al-Allama Al-Hilli na aliyealik kitabu chake wanasema, naomba nisome haya maneno: wa fil ahadithi alwaridati an a'immati ahli albayt alayhimus salam anna Allaha yab'athu malakan yunadi lailata aljum'a hal min taibin wa hal min mustaghfirin min duni an yatajassama ta'ala sha'nuhu.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Wanawazuoni wa Kishia wanasema hivi, katika hadithi zilizopokelewa kwa Mashia kutoka kwa maimamu wao alayhimussalam zinasema Mungu usiku wa Ijumaa, usiku wa kuamkia Ijumaa, anamtuma malaika. Sio Mungu anashuka. Anashuka from where? Anashuka kutoka wapi?